Everyone, mko aje? All my subscribers, I Simeon, Uncle Simeon, sina ile kitu za kupea nyinyi juu nyinyi ni watu wa maana kabisa, na request Mungu akujalie kwa ile kazi ambayo unafanya, usikuwe nakosa data na usikuwe uko mgonjwa, usikuwe mgonjwa. May God add you more life. Kama ulikuwa ufai kufe na 120, 500, pumbafu, fika 500 years, pumbafu. Okay. Oh. Niliwaambia nyinyi, nilisema mimi nilisema Njagi haezi shikana na huyu jamaa anajiita Brian. Unajua wale watu ambao wanafanya kwa serikali sana sana KDF, you are calling yourself KDF, you need to be very reasonable, you need to be very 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 disciplined, and you need to be very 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 respectful. The way this guy called himself KDF and the way then that the behaviors are not rhyming. The behaviors are really bad. He has bad behaviors. Let me tell you the reality. This guy ako na behaviors mbaya sana. Yeye amejua vizuri huyu mwanamke wake hamtaki. Hata nyinyi mmeona huyu mwanamke hamtaki kabisa, hamtaki. Yule anajiuliza anaongelelea nini? Enda kwa Sinadev, zi watch, enda kwa Sinadev, Sinadev hapo kwa YouTube, Google, andike Sinadev, andika tu search Sinadev, utajua ni kitu gani naongelelea. This guy according to my investigation, akai kama yeye ni polisi, ofisa wa polisi. Akai, the behaviors are unwanted. Na niliambia senior, huyu jamaa mnatembea na yeye, mnaenda na yeye, atapea nyinyi shida. Manake ataki bibi yake, ataki huyo mwanamke wake apigwe. Na huyo mwanamke wake is the same same person ambayo ako na hii scandal ya kupeana mtoto yake. Sasa how do you want people to help you? But mimi najua mumefanya vizuri kupata huyo mama. Msidhubutu kuacha huyo mama. Mtoto ni wa serikali. Mtoto si ukisazaa mtoto sio yako. Wewe lisha mtoto na ujue sio yako, ni ya serikali. Jaribu. Jaribu. Jaribu kuchezea mtoto mdogo. Any child, jaribu. Any human being, jaribu kuchezea. Yes. Ukuwe mtu mkubwa, I don't know, I don't want to know. But the moment you are playing with the life of the child, ati unachukua mtoto unapeleka kwa kanisa na unapewa half a million, mnaenda mnakula Mombasa, ati mnatoa mtoto kwa nyumba ile ukuwe na time nzuri ya mnalaliana, ati mtoto anapiga kelele kwa nyumba analialia. Sasa umempeleka, umemuuza kwa church. Church, pastor gani ananunua mtoto? Kama sio pastor ya mchawi, pastor mbaya ni Illuminati. Mimi nakwambia hivi my friends, hii dunia imeharibika, hii Kenya imelaniwa. Kenya imelaniwa. Kusema ukweli, kwa vile vile nilisema we have so many countries in this world. But nikiangalia YouTube naona tu wa Kenya ndio kuna hizi majanga, mambo kama haya. Ukiangalia countries zingine mambo zinaenda tu vizuri. Why only Kenya? Vitu zinafanyika hii dunia hii Kenya hii hata siamini ni nini inafanyika. Njagi, unafanya kazi nzuri sana na umefanya vizuri sana wewe na senior kufukuza huyo jamaa karibu na yeye yenu, karibu na nyinyi. Na huyu jamaa yeye deba akiguza bibi yake kidogo, songoza bibi yangu. Na huyu bibi hata mpendi. Bibi ampendi. Mwanamke huyu hakupendi bro. Bro, huyu mwanamke hakupendi 100%. Choke. Mbona unajilazimisha kwa mwanamke ambaye hakupendi?
Why you forcing yourself to that woman ambaye hakupendi? Leave her alone, let her go. Tafuta mtoto yako. Nasikia huyu mtoto ameletwa Malindi huko. Senior Dave, ukifika Malindi tushikane na wewe, tutembee na wewe one time, this time round. Tutembee tu na wewe. Nione hiyo pasta gani huyo amechukua mtoto. The New Hope. Sasa hiyo ni kanisa New Hope. New Hope for stealing children. I'm telling you leo. Huyu KDF anajiita KDF. Yeye ndiye amesababisha haya yote. Mtoto angepatikana kitambo sana. Ameropokwa, ameropoka akaenda akatafuta, akapigia pasta. Unampigia kwa nini? Mungetulia. Huyu mtu kama huyu unampigia aje? Eh? Mnafaa mtafute mtrack ndio mpigie. Wewe umesaa kelele zako ati unasema umependa bibi yako. Njagi, rudia huyo bibi. Mkiss. Kisa. Huyo hata sio bibi. Ameweka bibi ambaye ameweka kamba kwa kiuno yake. Huyu ni bibi gani? Ameweka chain kwa mguu yake. Amechora tattoo. Bibi gani huyo? Huyo ni malaya bwana. Huyo sio bibi. That's null and void. Huyo ni malaya, sio bibi. Bibi ni vizuri kujua huyu ni bibi ama huyu si bibi. Differentiating bibi and malaya ni rahisi sana. So msiharibu jina ya bibi. Huyu mama ni aende afanye kwa bar, aende ause nini zake huko. Aende apange laini huko Nairobi. Atafute mtoto. Huyo mama makosa alifanya, amechukua mtoto akapeana huyo jamaa. Njagi, nyorosa huyo jamaa. Mnyorose. Mnyorose. Shenzi, mnyorose. If you're watching me but hujapata nafasi hapa kusubscribe, kindly just do so. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about. Naona hii kuna kitu nimeona hapo kwa Senior Dave. Senior Dave, that guy is very dangerous. Msidhubutu. Angalieni tactics ambapo huyu jamaa mtamwataka aje. Huyu jamaa ni muuaji.